Sisi NSSF tumeanzisha mpango maalum kwa Watanzania waishio nje ya nchi, diaspora, na mpango huu umewalenga hasa Watanzania hawa kwa sababu kumekuwa na matukio mbalimbali ambapo Watanzania wanafariki nje ya nchi, lakini kusafirisha mwili kuleta Tanzania imekuwa ni tatizo kubwa sana. Sasa NSSF ikaa tukahudhuria vikao hivi vya diaspora Marekani na Uingereza. Kwa hiyo tumeandaa mpango maalum ambapo Mtanzania atakuwa akifariki atakuwa anasafirishwa kurudi nyumbani. Na mpango huu sasa hivi tunafanyia marekebisho ya mwisho ambapo tunakadiria kwamba pengine Mtanzania atakiwa achangie $300 kwa mwaka, ni kama ni insurance, na pia katika kuchangia huko itahusu pia kusafirisha mwili wa marehemu pamoja na tiketi moja, lakini wakati huo katika mwaka ataweza kuteua wategemezi wake wanne walioko Tanzania waweze kutibiwa. Kwa hiyo ni mpango mzuri sana, badala ya kutuma pesa nyumbani kwa ajili ya matibabu, anaumwa mama, anaumwa baba, anaumwa watoto. Kwa hiyo unateua watu wanne ambao unaona ni muhimu kwako, wanakuwa wanatibiwa kwa hiyo hiyo ada ya $300 kwa mwaka. Na pia tunawasihi pia Watanzania wengine wote ambao wanataka kuingia katika mpango wetu wa NSSF wa mafao 7 wanaweza wakajiunga kwa hiari na wakaweza kupata pensheni zaidi ambayo wanapata waliko ughaibuni. Lakini pia la muhimu zaidi, tunaomba pia tuna nyumba ambazo tutakuwa tunazijenga na kuziuza. Na sasa hivi tuna nyumba za Mtoni Kijichi, nyumba zaidi zitajengwa pale 80 ziko tayari, zingine zitaongezeka zitakuwa jumla 300. Ni mpango endelevu. Kuna mradi wa Mchikichini ambao tunafanya na wenzetu wa Malaysia na Manispaa Ilala katika mpango mzima wa Urban Renewal, kutakuwa na apartments zaidi ya 2000 pia wanaruhusiwa kununua. Kwa hiyo NSSF tumejikita kwenye hiyo diaspora scheme ambayo inaitwa welfare scheme for diaspora, westadi pamoja na tradition scheme yetu mafao 7. Lakini muhimu pia kama unataka kununua nyumba Tanzania, sasa hivi nyumba ziko tayari, ni mpango endelevu. Ukikosa hizi 300, wekeza pesa yako, utapata zingine na za Mchikichini ambazo pia zitakuwa ni apartments za madaraja tofauti kuanzia ya chini, ya katikati na ya kwanza. Kwa hiyo NSSF tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa kweli mkutano huu wa London 3 Diaspora umekuwa mafanikio mengi sana. Tumepata mada mbalimbali zimewasilishwa hapa kutoka Tanzania sehemu mbalimbali. Kwa kweli ukiangalia na changamoto ambazo zimezungumzwa hapa na ukiangalia kwamba huu ni mkutano wa tatu, tumepiga hatua kubwa sana. Lakini pia imeonekana kwamba kuna vitu vingi sana vinaweza kufanyika kwa kushirikiana kati ya Watanzania walioko nje na Tanzania. Opportunity Tanzania ziko kubwa sana ambazo kwa kweli kama Watanzania walioko nje wanaweza kuzichukua, waanza kufanikiwa. Lakini pia tumejifunza sisi hata Tanzania tulioko kule tuna opportunities nyingi sana tunaweza kufanya na Watanzania walioko huku kwa maana ya kukuza biashara na uwekezaji. Kwa hiyo nafikiri diaspora London 3, London 4 iwe nzuri zaidi na nyinginezo dunia nzima. Kwa kweli diaspora kwa sababu ya expertise, exposure yao, wana mambo mengi sana kusaidia Tanzania, sio katika remittance tu, hata katika human capital building. Kwa hiyo Diaspora Forum iendelee, sio kwa UK tu, iwe kwa Marekani na kwa dunia nzima. Na tunaomba serikali itilie mkazo haya, na sisi taasisi zake tuko tayari kusapoti hii vision na motion ya diaspora dunia nzima.